Tumekuwa tukisisitiza kwamba rais apate tume huru ambayo itahusisha watu ambao wako nje ya watu ambao wanatekeleza miradi hii katika eneo la Ngorongoro. Na tungependa kwamba tume hii iwe mchanganyiko, walau sehemu ya watu wa mfumo wa serikali wawe ndio sehemu ndogo zaidi kuliko na sehemu ya jamii ndio iwe sehemu kubwa. Kwa mfano, kama unaunda tume ya watu 10, tulitegemea watu 5 wao wametoka kwa wananchi, maana yake viongozi, wataalamu wa jamii, kwa sababu wataalamu pia huwezi kuunda tume halafu hakuna mtaalamu hata mmoja wa jamii. Jamii ya Ngorongoro wana wataalamu wao, wamekuwa wakifuatilia hilo swala kwa muda mrefu. Hilo ni jambo la msingi ambalo tumeliona kwamba linaweza likatuletea matokeo tofauti kabisa na yale ambayo tulikuwa tunayategemea na kufanya migogoro ya ardhi katika wilaya ya Ngorongoro iwe endelevu. Yaani kwa muundo wa tume hii ya kwanza, kwa mfano ya kutatua migogoro ya ardhi katika eneo la Ngorongoro, ukiangalia wataalamu wote, watu wote walioko kule ni wazoefu kwa muda mrefu, kwa vyeo vyao, kwa nafasi zao, lakini ule ni mgogoro ardhi. Kwa hiyo tulitegemea hata wataalamu wengine wa ardhi ambao wana sura ya kuweza kutoa mwongozo ambao hautaegemea upande wowote, ambao utaleta maslahi kwa taifa, utaleta ulinzi kwa wananchi wale wa wilaya ya Ngorongoro, lakini pia wakati huo huo kuhakikisha kwamba mikakati na mipango ya serikali inaendelea kutekelezwa katika misingi ambayo haitaweza kuumiza haki za wananchi katika wilaya ya Ngorongoro.
Ni jambo la kupongeza kwamba Rais angalau ametambua kwamba Ngorongoro kuna shida, kwa sababu ni swala ambalo limepigiwa kelele muda mrefu sana. Kwa jambo la kwanza ambalo tume itakuwa ipeleke ripoti kwa Rais ni kama je, wananchi wa Ngorongoro walihama kutoka Ngorongoro kwenda Msomera kwa hiari au sio kwa hiari. Lakini la pili, kulikuwa na masuala mengi pale ya haki za wananchi kuvunjwa. Kulikuwa na tuhuma za wananchi kupigwa, kulikuwa na tuhuma za wananchi kudhalilishwa, kulikuwa na tuhuma za wananchi kukamatwa, kufunguliwa kesi za jinai na kadhalika. Lakini pia kwa tuhuma za wananchi baadhi mpaka leo hawajulikani wako wapi. Kwa pia tumempelekea Rais taarifa wananchi waliokamatwa kama wapo wako wapi, na kama wafunguliwa mashtaka, mashtaka gani, na kama mashtaka ambayo hayakuwa na msingi waweze kuachiwa. Lakini jambo la tatu na la msingi zaidi sasa ni swala la matumizi ya ardhi ile ya Ngorongoro, uhifadhi. Kulikuwa na maneno mengi wakati ule kwamba wananchi wa Ngorongoro wa Masai, ile eneo limekuwa eneo la miaka mingi, imekuwa eneo la asili. Sasa je, sasa lazima tumwambie Rais wanaendelea kukaa pale au wanaondoka? Kama wanaendelea kukaa pale kwa utaratibu gani? Kama wanaondoka kwa utaratibu upi, kwa sheria gani?
Matumaini kwamba eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro sasa linaenda kuwa na amani, kwa sababu tume itatoa mapendekezo ambayo yanaenda kuleta suluhu ya kudumu katika eneo hilo. Lakini vile vile katika eneo la Pololete ambalo nalo lina mgogoro, tunaamini kabisa hii tume iliyoundwa na Rais inaenda kuleta suluhu na wananchi waweze kuishi kwa amani na kuondoa migogoro ambayo imekuwa ikikwamisha shughuli za maendeleo.